Kwa wapi? Nakupigia simu zangu hupokei. Maana yake hujaziona?
Baby. Wakati naondoka hapa si nilikwambia kwamba naenda kuangalia mpira?
Kwa hiyo mtu akiwa anaangalia mpira haruhusiwi kupokea simu ya mpenzi wake. Alafu hivyo vitu mimi navifahamu. Juma pia alikuwa na tabia hiyo hiyo. Anaaga anaenda kuangalia mpira, matokeo yake unampigia simu apokei, kumbe yupo anafanya umalaya wake. Hivi kwa nini wanaume hamliziki nyie? Mpewe nini labda ndio muelewe kwamba mtu anakuwa anawapenda?
Alafu hivi mara ngapi nikukataze masuala ya kunifananisha mimi na ex zako? Mara ngapi?
Okay, sawa. Si ulikuwa kwenye mpira wewe? Yaani ukitaka haya mambo yaishi hapa, naomba umpigie mtu yoyote ambaye ulikuwa naye uko kwenye mpira. Nimsikie akisema kwamba mlikuwa kwenye mpira na usiongee chochote na uweke loudspeaker. Nimetoka kufanya kama mtoto.
Serious.
Namaanisha sasa hivi mpigie simu. Mpigie, ananiangalia nini?
Oya,
Vipi mzee?
kama kaa bro. Vipi ndugu yangu umefika?
Ndio nimefika sasa hivi nyumbani.
Ah, sema mwanangu, ile game ya leo ilikuwa yetu kabisa, wale watoto walikuwa washakubali. Yaani wale tulikuwa wanapiga hata chuma tatu.
Baby. Baby. Sorry. Baby, no. Baby, nisikilize. Baby. Baby. Baby.
Ah, baby. Mm. Baby. Vipi? Uko sawa?
Kwani unanionaje?
Ah, sikuelewi maana nakubusu na unafuta.
Si ukamkisi huyo fundi uliokuwa unaongea naye.
Fundi?
Usijifanye ujue umesave fundi hapo kwa akili yako, kwa sababu mimi nishaelewa fundi mapenzi. Unachojifanya uelewe kitu gani?
Ah, baby, come on. Bana. Fundi ni mwanaume na mkisi vipi?
Mwanaume kichofanya umechukua simu yako hapo umekimbilia nje kuongea, fikiri mimi sijui. Unajifanya fundi fundi, kumbe fundi huko fundi mapenzi amekunogea, una jina la kumsevu msevu fundi. Ah, huyo fundi atakaje kutengeneza nini ndani kibovu? Au kutengeneze wewe?
Ah, God.
Mimi sio mtoto mdogo. Hata ex wangu Rajabu alikuwa hivyo hivyo. Usifikiri mimi sijui. Anajifanya anasave watu fundi fundi, sijui fundi chuma, kumbe demu wake. Mimi sio mtoto mdogo. Sijui umeelewa?
Hivi baby. Naomba nikuulize swali. Hivi leo niambie, lini ambao wewe utaacha kunifananisha mimi na ex zako? Yaani wewe kwa nini kila siku nikifanya tu jambo lolote ni ex wangu fulani, ex wangu fulani? Why?
Sio nakufanisha na ex zangu. Matendo yako wenyewe unamsevu mtu fundi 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 mapenzi. Kakunogea mpaka umeona jina la kumsevu unizuge mimi mpumbavu akili fundi. Sikiliza nikwambie. Kama wewe unaongea naye alikuwa ni fundi, mpige huyo fundi, weka loudspeaker nimsikie.
Nikwambie kitu. Leo sipigi simu. Wewe mimi unavyoamini, amini kwamba fundi ni mwanamke, fundi ni mwanamke wangu, fundi ni malaya wangu, whatever, lakini simu sipigi.
Na huwezi kupiga, utapigaje ili uumbuke? Unapigaje kwa mfano na unajua kabisa kwamba huyu ni mwanamke wako?
Whatever. Utajua mwenyewe.
Sikiliza. Kwanza mimi hujanioa. Tupo tu ndani tunapeana msaada kusogeza siku. Usinishughulishe, usinipandishe kisukari, naondoka babu. Baki na ile jumba lako, mwite huyo fundi, si fundi makenika, si fundi mapenzi, aje mkae wote ili muonyeshane ufundi vizuri.
Zangu kwema. Tulikubaliana unaenda kukaa wiki nzima kwa huyo mwanamume. Nashangaa hata siku 3 haijafika usharudi.
Mama wewe acha tu. Shachoka.
Sasa kuna nini?
Yaani mama, mimi kila siku nakwambiaga wanaume wote yani tabia zao ndo zile zile, yani mwalimu wao kipofu, babao mmoja mama wao mmoja. Yaani nashindwa hata kuelewa cha kukuelezea.
Hebu nielezee basi ili nijue kuna shida gani, kwa sababu tulivyokubaliana na ulivyorudi ni tofauti.
Mama, hivyo unaweza kuishi na mtu anakuaga anaenda mpilani, unampigia simu zaidi ya 10 apokei, anachelewa kurudi. Mara sijui simu zinaita mtu kasevua fundi fundi nini sasa?
Kuna jamani. Kumbe hivyo vitu vyote vitu vya kufikirika tu. Mimi nikajua umemfumania.
Yaani mama mwenyewe unaelewa. Nimepitia mahusiano kibao. Wanaishia tu mimi kunisoma kama gazeti, mwisho wa siku anaenda kuoa sehemu nyingine. Mimi siwezi kuvumilia hayo mambo.
Hayo mwanangu ndio unapofeli hapo. Ukiwa kwenye mahusiano unataja maex wako, utakosa mwanaume kukuoa mwanangu. Ukiwa kwenye mahusiano yako dili na huyo uliokuwa naye. Ex wa zamani anahusiana nini na hapo? Kwani unakuwa na wivu wa kijinga? Sasa basi hauna sababu hapa ya kunishawishi wewe ubaki hapa. Naomba uondoke. Muna, wivu mbaya mwanangu. Alafu siku zote watu wanajenga nyumba wanaoingia. Wewe unatakiwa ujenge nyumba unayoingia. Unataka kujengea nani ndio uingie? Sasa nisikilize, naomba uondoke.
Mama.
Mama kitu gani? Naomba uondoke.
Mama.
Muna, ondoka.
Najua tu kama unipendi.
Sikupendi na kutengeneza. Mabinti wa sasa hivi mnajisahau sana.
Kwa ni bomba la chooni tu na la nje ndo lina usumbufu.
Nafikiri kwa sababu yani bili ambayo imekuja safarini ni kubwa sana. Kwa ongea na mama, jitahidi kabisa kwamba anirekebishie, maana nitashindwa ku afford kulipa next time.